When you take a camera from the side, you can actually see that a huge portion of the ball is above the line. That's optical illusion. And the only camera that matters is the camera that is in line with the goal line.
And if it's above the line, what's the rule? Like in this situation, you can see there's a big gap on the ground. That ball looks like it's crossed the line. On the ground, if you look, there's a gap, it's crossed the line. But the entire ball, if you go up,
The whole circumference of
Mjadala bado ni mzito kuhusiana na goli la Yanga ambalo walifunga kule Afrika Kusini na badala yake kukataliwa na refari ambaye alichezesha mchezo huo. Sasa yameibuka mazito zaidi kwa wachambuzi Afrika Kusini na baadhi yao wakisema kwamba lilikuwa ni goli halali kwa Young Africans na baadhi yao wakidai ya kwamba halikuwa goli halali kutokana na namna kanuni za FIFA ambavyo zinaruhusu kwamba goli linatakiwa kuwa vipi baada ya kuvuka mstari, hususan mpira ukivuka mstari, na wengi wao wameonyesha kwamba lile lilikuwa goli halali kutokana na kanuni za mpira hususan za FIFA. Sasa ni kwamba kumekuwa na taharuki kubwa sana na wengi wao wakifanyia kwa mfano wakiweka mifano zaidi hususan mpira namna ulivyovuka kwenye mstari ambao huenda ilidaiwa kwamba halikuwa goli. Sasa ni kwamba wachambuzi ambao wa Afrika Kusini kwenye vituo mbalimbali vya media wamezungumza kwamba Young Africans walinyimwa lile goli kuhusiana kwamba lile goli lilikuwa ni halali kutokana na kanuni za mpira hususan za FIFA kwamba mpira ukivuka nusu kwenye mstari basi inapaswa kuwa goli halali, na kwa Young Africans almost mpira wote ulikuwa ndani ya mstari. Hata ukiangalia review ya lile goli unaona kabisa almost mpira uliingia wote, inamaanisha kwamba nusu ya mpira ulivuka mstari. Kwa hiyo ili deserve kabisa kuwa lile goli kwamba Young Africans walitakiwa kwamba kupewa lile goli, na kitu ambacho hakikuwa hivyo kutokana na mwamuzi kukataa goli hilo na kudai kwamba katika vyumba vya VAR wale assistant wake baada ya kureview kuona kwamba halikuwa goli halali. Lakini baadhi ya wachambuzi ambao wanajua kwamba wengi wao wamekuwa kikoti kupitia vifungu vya kanuni vya mpira ambavyo vinaruhusiwa na FIFA, ambapo kwamba kwa namna gani goli linatakiwa kuwa goli na kwa namna gani goli halitakiwi kuwa. Sasa kwa namna mifano aliyotumia baadhi ya wachambuzi na kukote baadhi ya vifungu vya kanuni ya sheria hususan namna gani goli linapaswa kuwa, basi unaona kabisa wale marefali au wale walioongoza mchezo dhidi ya Yanga dhidi ya Mamelodi dhidi ya Young Africans walikosea au hakufuata kanuni zile ambavyo zinavyotakiwa, na sikujua kwamba ni kwa namna gani au ni kwa nini hawakufuata kama kanuni zinavyosema kwamba lile ilikuwa ni goli halali au kulikuwa na hujuma ndani yake. Lakini kwa wachambuzi ambao wamekuwa wakilizungumzia kila siku, hususan ni kwa namna gani wanaonyesha kwamba ni kwa namna gani Wasauzi wameonekana kukerwa na namna ya waamuzi walivyoamua ule mchezo na kudai kwamba wanaharibu ladha ya football, kwa sababu football ni mchezo ambao unahitajika kuwa na usawa ili kuleta ladha ile ya football, kwa sababu kusipokuwa na usawa basi hata ladha ya football inakosekana kutokana na namna ambavyo timu kunyimwa haki yake, basi haileti au haimake sense ili kuleta ile uhalisia wa football, kwa sababu football ni mchezo ambao wazi, ni mchezo ambao unaonekana machoni mwa watu. Kwa hiyo kama ikitokea vitu vya namna ile, basi ni vitu ambavyo huenda vikaharibu image ya football na huenda vikapelekea kukawa na uhafifu wa wafuatiliaji wa football. Na football ili ifike au ili iwe na wapenzi wengi au watazamaji wengi ni kwamba lazima kuwe na ile usawa. Kwa hiyo hususan timu inavyo deserve kupewa haki yake, basi inatakiwa kupewa na si vinginevyo, na kama itaenda kinyume na hapo, basi huenda au matokeo yake hususan endapo ikitokea vitu vya namna hiyo huleta image mbaya au huleta hudhoofisha football. Kwa hiyo kwa namna wachambuzi wa Afrika Kusini walivyozungumza, wamesema kwamba vitendo hivi vinahitajika kukemewa zaidi, na wametumia mfano wa namna Yanga walivyonyimwa goli hilo kwamba Watakemea na wataendelea kukemea vitu hivi visiendelee kutokea. Sasa mwanafamilia, unalizungumziaje hili hususani kwa baadhi ya wachambuzi ambao ni wakiendelea kuchambua na kukemea kile ambacho kilitokea kwenye mchezo huo na uzungumzia wa Young Africans na Mamelodi Sundowns? Sasa kama ni mara yako kwanza kabisa, hebu fanya kusubscribe maneno mekundu ambayo kwa chini ya video yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau ku turn on notification. Utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu endapo ukifanya hivyo, na pia usisahau kuweka maoni yako hapo chini ya video kwamba ni kwa namna gani unazungumzia hili sakata hususan la waamuzi kufanya makosa au makosa ya makusudi kabisa ambayo yanaonekana ya wazi wazi kwenye football. Unaona nini kina